Ndugu zangu wananchi wenzangu wa wilaya ya Nachingwea, naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kuweza kuwatangazia kwamba wilaya yetu imepokea nafasi za jeshi kwa ajili ya vijana wetu ambao wangependa kwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT. Nitumie nafasi hii kusema kwamba tumepokea nafasi kwa ajili ya wananchi wetu, tuweze kuwatangazia wananchi wote wa wilaya yote ya Nachingwea katika tarafa zetu zote tano. Nayo heshima kubwa kuwaambia kwamba tumepokea nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mchanganuo ufuatao. Tutakuwa na nafasi ambazo zitakwenda kwa watu ambao wana elimu ya darasa la saba. Kuna nafasi kwa ajili ya vijana ambao wana elimu ya kidato cha nne. Kuna nafasi kwa ajili ya vijana ambao wana elimu ya kidato cha sita. Tuna nafasi kwa wale ambao wamesomea vyuo mbalimbali kwa maana ya stashahada, shahada, shahada ya uzamili, shahada ya uzamivu. Lakini tuna nafasi kwa ajili ya wale vijana ambao wana vipaji mbalimbali vya michezo. Sasa naomba nitumie nafasi hii kuweza kueleza sifa zile ambazo zinatakiwa. Kwa vijana ambao watakuwa wana elimu ya darasa la saba, basi wenyewe wanatakiwa kuwa na umri wa kuanzia miaka 16 mpaka miaka 18. Hawa ni kwa wale vijana wa darasa la saba. Kwa vijana wenye elimu ya kidato cha nne, umri wao usizidi miaka 20. Kwa vijana wenye elimu ya kidato cha sita, umri usiwe zaidi ya miaka 22. Kwa vijana wenye elimu ya stashahada, umri usiwe zaidi ya miaka 25. Kwa vijana wenye elimu ya shahada kwa maana ya degree, umri usiwe zaidi ya miaka 26. Kwa vijana wenye elimu ya shahada ya uzamili, umri usiwe zaidi ya miaka 30. Kwa vijana wenye elimu ya shahada ya uzamivu kwa maana ya PhD, umri usiwe zaidi ya miaka 35. Mambo mengine ni yale ambayo siku zote tunakuwa tunakumbushana kwamba mtu anayeomba awe ni yule mwenye afya njema, awe na akili timamu, lakini pia mwili wake usiwe na michoro wa aina yoyote kwa maana ya tattoo. Hilo ni jambo ambalo la msingi sana la kuzingatia. Mambo mengine ni pamoja na kuhakikisha kwamba unakuwa una vyeti vyako vile ambavyo umevipata kwenye mfumo wako wote wa elimu ambao utautumia kuomba, kama darasa la saba, kama ni kidato cha nne, kama ni kidato cha sita, kama ni vyuo, basi uwe una hizo nyaraka. Lakini cheti cha kuzaliwa pia ni jambo la muhimu sana pale unapofanya maombi haya. Sasa mwisho na mwanzo wa kutuma maombi ni lini? Maombi haya tumeshaanza kuyapokea kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2020, na mwisho wa kutuma maombi haya ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Utaratibu wa kutuma maombi, unaandika barua yako, unaielekeza kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo unaweza ukaileta barua hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya moja kwa moja, lakini pia unaweza ukaipeleka barua hiyo kwa mtendaji wa kata ili iwe rahisi. Sasa tutawaambia watendaji wetu wa kata tusogeze huduma kwa wananchi wetu. Unaandika barua unaiweka pale, lakini pia hakikisha unaisimamia kwamba imemfikia mtendaji mwenyewe ili tuweze kuipata hapa wilayani. Nitumie nafasi hii kuwaambia wananachingwea, fursa hii ni kubwa, fursa hii ni muhimu, tujitokeze. Tusingependa kuona watu wanatoka maeneo mengine nje ya wilaya ya Nachingwea kuja kuomba nafasi za kujiunga na jeshi ndani ya wilaya yetu. Tungependa nafasi hizi zitumike na wananachingwea wenyewe, vijiji vyote wale wenye sifa waombe, kata zote wenye sifa waombe, tarafa zote wenye sifa waombe. Niwaahidi mimi kama mkuu wenu wa wilaya nitahakikisha zoezi hili linakwenda kwa uadilifu na uaminifu mkubwa ili kuhakikisha kwamba wanaopita katika nafasi hizi ni wale ambao wanatoka katika wilaya yetu ya Nachingwea. Tuchangamkie nafasi hii. Asanteni sana.